Ni hapo amesema hivi, 91 mstari wa kwanza. Tasoma 1 hadi 4, kisha nitaruka 5 baada ya hapo. 1 hadi 4 nasema hivi Kifaransa: Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Anayekaa chini ya kivuli cha aliye juu sana yuko mahali pa ukamilifu, pa uhakika. Na huyu anakaa katika kivuli cha Mungu mwenye nguvu zote. Hiyo ni moja. Anasema, j'ai dit à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, ou tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Wewe ni mji wa makimbilio yangu na ngome langu. Ndiyo, wewe ni Mungu wangu ambaye ninatumainia, ninategemea. Ni anaendelea kusema hivyo Daudi, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Niye anakuokoa kwa mtego wa muwinda ndege. Wanasema kwa makila ya muwinda ndege. Ilikuwa kama mitego ya kuwinda na ilikuwa vigumu sana kuepuka makila, kuepuka mtego huyu, na ilikuwa inakamata ndege wakati imetegwa. Na peste na fléau. Peste ni kama hii imetoka kama coronavirus. Ni wakati ule kwa zamu ile palitokea hiyo peste, iliangamiza watu kiwango cha kutambusha, kiwango cha ajabu. Lakini watu walipokosa msaada wakamtegemea Mungu wakapata wokovu. Tatu anasema hivi, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile et, caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Anajaribu kufunua, anasema ndiye anakufunika kwa mabawa yake na anakuficha katika manyonya yake, na katika yeye unapata mahali pa hakika pa maficho. Na uaminifu wake ni kama ngao. Ngao ni silaha inayolinda mishale wakati adui anashambulia mtu kwa mishale, lakini ni silaha inayotikisika, inayotumika pote, wanaita arme au armure mobile, inatumika pote. Ngao inatumika juu, pembeni na chini. Ninasema unapata uaminifu wake ni kama ngao na kigao, ni kama silaha inayokufunika, inayokukinga. Mpaka hapo kwanza tunaona ya kwamba dunia imeshindwa kuleta jibu. Watu wanakumbwa na mambo mengi, watu wanaumizwa na shida nyingi, watu wanashambuliwa, wanaangamia ya kutosha. Vita, magonjwa, matatizo, umaskini, magonjwa inaangamiza watu kiwango cha juu. Lakini tunaona hapa huyu aliye muishi Mungu akaona ushuhuda katika Mungu, anashuhudia ya kwamba mahali pa kujificha ni katika yeye ambaye ni mwaminifu, na uaminifu wake wenyewe unaleta silaha ya kinga kwa maisha yetu. Ndiyo maana mpendwa unayenifuata, mahali pote unaweza kuwa, unaweza kuwa Ulaya, unaweza kuwa Amerika, unaweza kuwa Europa, unaweza kuwa Oceania, unaweza kuwa Afrika. Hakuna mahali pangine pa uhakika pasiri kwenye unaweza kupata makimbilio tosha kama si kwa Mungu. Huyu Mungu aliyekutuma uje, huyu Mungu anayelinda hatua zako na tambo zako za miguu, huyu Mungu anayejua kesho yako ya maisha, ukijificha ndani yake uko mahali pa kweli, mahali pa maficho ya kweli ambapo hauwezi kukamatwa na kuumizwa. Ndiyo maana kama dunia imekuchanganya, umeingia ndani ya confusion tofauti, ukavutwa na kile ukavutwa na kingine, naweza kukujulisha na kukukumbusha ya kwamba katika makimbilio mengine yote duniani hakuna jibu na hakuna makimbilio ya kweli. Ndio maana ningekuita rudi katika Bwana, simama vizuri katika agano lake, ambatana pamoja naye, kweli utaishi kwa salama na utaona ushindi katika yeye. Mungu ni mji wa makimbilio, ni maficho kamili kwa kila yote aliye na shida na tatizo. Ni kusema iwe ya kiulimwengu, iwe ya magonjwa, iwe ya shetani, iwe ya mapepo, iwe ya dunia, yote Mungu anaweza kukuficha. Katika Kristo Yesu ukiamini na ukifanya tambo ya kuja, utapata mahali pa maficho Ya kweli. Hata magonjwa yakiinuka, hata mitego ikiwa mingi katika maisha, hautakumbwa na chochote, lakini utatoka kuwa mshindi. Ninakutakia hivyo. Ukifanya tambo unakuja unajibia wito tena na unamtafuta Mungu kwa nguvu, hasa kwa zamu hii ya magharibi na kwa mwaka huyu na kwa nyakati hizi ngumu, utaona mkono wa Mungu na Mungu atakushindia. Mungu akubariki sana. Ukipenda kutupata, utaona namba yetu hapo na utafuata kwa namba yetu, utatupigia, tutaongea zaidi, tutajadiliana zaidi kwa mashauri au kwa mielekeo. Mungu akutendee mema na azidi kukubariki. Asante.